Uwepo wako unainua, pepo wako unakomboa na kuokoa, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe uko hapa mchana huu wa leo. Tunaomba kila mmoja wetu mchana huu Bwana, tukasikie sauti yako ikinena na maisha yetu, ikatuelekeze, ikaturudi, ikatujenge, ikatuinue na ikatuponye. Wewe ndiwe neno uliotuma kwa ajili yetu, na siku ya leo tunakuhitaji more than ever before. Bwana nena nasi, Bwana nena nasi, neno lako nena nasi Bwana. Tunasema ni asante kwa wengi ambao wamefika katika nyumba yako. Tunaomba kila mmoja wetu Bwana akapokee. Tunaomba mioyo iliyo wazi. Tunakemea yule mharibifu ambaye anakuja kuiba neno. Tunakemea kila maroho zote za kuiba mawazo, za kuiba mioyo, kila maroho zote za usingizi na uzito na hali ya anga isiyoeleweka. Tunaomba nuru ya Mungu ikaangaze ndani ya mioyo yetu na katika kanisa hili mchana huwa leo, tusipitwe na lolote. Tunajikabidhi mikononi mwako. We surrender that you may minister to us. Bwana tuhudumie, Bwana tuhudumie Bwana. Tunaomba kwa watumwa wako katika masikio yetu, katika mioyo yetu. Tende nasi mapenzi yako, tende nasi kusudi lako. Asante kwa waimbaji, asante kwa wote ambao wametuhudumia tangu asubuhi. Bwana umekuwa ni mwingi wa rehema, umekuwa ni mwingi wa neema. Pokea sifa ni zako na heshima na utukufu. Vipindi vyote ambavyo vimesalia Bwana ni kwa ajili yako na ni kwa uweza wako tunategemea. Yote tukayakamilishe kwa uweza na nguvu zitokao kwako. Pokea sifa ni zako, heshima zote na utukufu leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen. Amen. Hebu shangilia Bwana. Karibisha aliye karibu na wewe. Karibisha aliye karibu na wewe. Asante sana worship team. Bwana awabariki sana kwa kuweza kutuongoza vizuri. Bwana awabariki sana, awabariki sana. Patie tu tabasamu ya Jumapili. Hiyo tabasamu yako usione kama ni kitu rahisi, pengine hajaiona tangu mwaka huu uanze. Wale watu wanaonana nao wamekasirika, wanasikia vibaya, lakini ukimpatia tabasamu atafurahia ndani ya moyo wake. Haleluya, tafurahia. Wageni wetu karibuni, kila mmoja wenu ambao amekuja, Bwana akubariki. Wewe ni wa muhimu kabisa. Kwa sababu ya kuja kwako tuko na ibada hii ya siku hii ya leo. Amen. Haleluya. Imagine kama ungekuja hatungekuwa na ibada. Si unajua hivyo? Na mbingu ingeshangaa, ingeshangaa sana. Ingeshangaa sana. Amen. Lakini kwa sababu unakuja, Mungu anajua ya kwamba umekuja. Anajua uko hapa. Anajua uko hapa. Anajua. Na malaika wa Mungu anajua uko hapa. Haleluya. Yesu anajua uko hapa. Kwa sababu ya hiyo wewe umeinuliwa sana. Wewe ndio umesababisha uwepo wa mbingu wote ukue hapa. Amen. Kwa hivyo ni muhimu. Sione kama umekuja tu, hapana, hukukuja tu, umeletwa na Bwana. Amen. Haleluya. Na hapo na kusudi jema juu ya maisha yako. Anakusudia mema juu ya maisha yako kila wakati, kila wakati. Saa ingine tunapita hivi, tunapita hivi, tunaona kama mambo imekuwa ni mazito. Ndio, kuwa mazito si kwa sababu ya kwamba Mungu amekuacha. Amen. Haleluya. Anakupitisha na anasema hata ukipitia kwenye maji mengi, maji mengi, maji hutisha. Wale hawajaona mto umefurika hawajui. Haleluya. Mto sio bahari ati unaiangalia tu unaona imetulia. Mto umekasirika unaweza kukutisha sana. Na ndio ulikuwa unatisha wana wa Israeli kule wa Jordan, imejaa, anaangalia hivyo anasema, ai, kumbe ile safari tulianza hatutaimaliza. Umejaa, una threaten kuja kwa kambi yao. Haleluya. Lakini mwisho Bwana akawa kawapigania, hata watakupigania. Hiyo mto ambao unaona umefurika maji, unafurika maji. Ndugu yangu alikuwa anasema mto ukitaka kubeba mtu huo unamchekelea, unakuja hapo maji inakuja, ilikuwa pale inasogea karibu na wewe inafanya wa wa wa, alafu Inarudi nyuma. Haleluya. Hata ya bahari hufanya hivyo. Ikitaka kufanya vituko inakuja inakuchekelea kwanza. Oh, unakaa hapo unaona kama uko so comfortable. Utakuta imefika kwa miguu. Utakuta imefika hapo. Siku moja tulienda kuogelea huko nikiwa na mke wangu tukiwa wale pale mahali. Unajua pale mahali watu wanaenda baharini. Haleluya. Wakati tulikuwa tunaweza kufloat. Saa hizi sijui kama tutaweza kufloat kwa maji. Tukaenda tukaweka katoto ketu ka kwanza pale kando na tukasahau kwamba unajua mtoto wa kwanza hupitia mambo mengi. Tukamweka kwa ile sandi, unajua unachimba kidogo hivi unaweka. Kahawa hapo anacheka cheka hapo, hatujui sasa tumepotea, akili zimeibiwa, tunaogelea. Haleluya. Wazazi careless, tulikuwa wazazi careless. Kuja kushtuka maji ishafikia mtoto ananengenea tu hapo kwa maji. Ishaenda polepole, ikaenda polepole na ikafika hapo. Amen. Lakini tunashukuru Mungu, hata watoto Mungu anawapenda. Amen. Alikuwa pamoja naye akapona, akaponea hiyo. Haleluya. Haleluya. Tumepitia mambo mengi na huyo mke wangu hapa. Mazuri na mengine hayo hayo tu, na sine mambo tu, sine mapito. Amen. Basi tunataka tushiriki neno la Mungu mchana wa leo. Niko na neno ambao Bwana anataka tushiriki mchana huu. Nataka tukaweza kufungua kitabu cha Marko 11. Nataka tusome mstari wa 12 mpaka 14. Kisha tutaruka tusome 20 na 21. 20 na 21, na Mungu ataenda kutubariki. Mark chapter 11 verse 12 to 14, kisha tutasoma 20 na 21. Na kwa sababu ni mistari michache nitasoma kwa Kiingereza kwa sababu wengine wetu wanapenda Kiingereza, na nitarudi nisome kwa Kiswahili na tutaendelea kutoka hapo. Mark chapter 11 verse 12 to 14. Inasema, now the next day when they had come out from Bethany, he was hungry, and seeing from afar a fig tree having leaves, he went to see if perhaps he would find something on it. When he came to it, he found nothing but leaves, for it was not the season for figs. It was not the season for figs. In response, Jesus said to it, "Let no one eat from fruit from you ever again. Let no one eat fruit from you ever again." And his disciples heard it. 20 na 21 inasema, now in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, remembering, said to him, "Rabbi, look, the fig tree which you cursed, the fig tree which you cursed has withered away." Na kwa lugha ya kitaifa kwa Kiswahili inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda hili labda haone kitu juu yake. Akaenda hili labda haone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Na asubuhi walipokuwa wakipita, hiyo ni mstari wa 20, waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante Kwa neno ambalo tumesoma pamoja na kwa umoja, tunaomba tunapoenda na kusemezana, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu leo na hata milele na milele, neno lako lilio hai. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Maandiko haya ambayo tumesoma ni jambo ambalo lilitokea kwa Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake. Maandiko inasema ya kwamba siku moja wakiwa wanapita wakienda mahali, wakiwa wanapita walifika sehemu ambayo sasa wanahitaji kitu cha kukula. Maandiko inasema Yesu aliona njaa. Nafikiri na wale wengine pia walikuwa na njaa, na wakaona mti ambao umekaa vizuri, mti ambao umeitwa mtini na kwa lugha nyingine umeitwa fig tree, ambao matawi yake mimi naujua ni mazito, yanapendeza, yako kijani kizuri. Wakaona ya kwamba uko na matunda, uko na matunda, ijapokuwa season yake haikuwa ni ile ya kawaida ya kuwa na matunda, lakini alikuwa anatarajia uwe na kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mti ambao unakaanga namna hiyo unakuwa na sehemu mbili za matunda. Kuna tumatunda tudogo huwa tunatangulia kabla haijafika ile season yake, na wale ambao ni watu wasio na uwezo ama wale maskini huwa wanazikula. Na kuna yale matunda ya kawaida yale ya season yake, hiyo season ilikuwa hiko. Na tunajua wakati mwingine hata ikiwa si season, miti saa ingine inakuwa na tumatunda tubeba kiumo. Maandiko inasema alienda akauangalia, akakuta hauna matunda, hauna tunda lolote, na kwa sababu ya hiyo akaulaani, akauambia huo mti ya kwamba siku hata moja hakuna yeyote atakayewahi kula matunda kutoka kwako. Na huo mti naamini wakati huo alipotamka tu ndio mti ulianza kukauka, kakauka matawi yake, kakauka ile stem, kakauka branches, kakauka mpaka kule chini, kule chini ambako kuna mizizi, kwa sababu Petro anasema umekauka kutoka mizizini. Sio kama kukauka kwake ulikauka na ukatoka ukaanguka hapo. Petro akaona mizizi imekauka, ama ulikuwa umeinuka juu ya mchanga na mizizi mingine inaingia ndani na ingine iko nje. Lakini Petro alijua ya kwamba huu ni mti ambao umekauka kabisa kutoka juu mpaka chini, umekauka. Na huu mti ambao ulikuwa ni mti ambao ulikuwa ni mzuri, ukawa tena hauna uhai. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neno limetamkwa na Bwana mwenyewe, yule ambaye ni muumba mbingu na nchi, yule ambaye ndiye vitu vyote anavisustain kwa nguvu zake na kwa uhai wake, akawa ametamkia ule mti, akaupokonya ule uhai wake aliokuwa ameweka ndani ya ule mti, na kwa sababu ya hiyo ule mti ukakauka. Na nataka niseme sababu gani ambao mti ule ulilaaniwa. Kwa sababu gani ambao mti ule ulilaaniwa na ukafa? Na jambo ambalo tunastahili kujua ni kwa sababu haukuwa na matunda, haukuwa na matunda ule mti. Ulikuwa ni mti ambayo ijapokuwa unastahili kuwa na matunda, ulikuwa hauna matunda, na kwa sababu haukuwa na matunda ukalaaniwa, na kwa sababu ya kulaaniwa ukakufa kabisa, ukawa hauna nguvu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hauna matunda, ukawa umemhuzunisha Yesu kabisa. Nataka niseme ya kwamba sisi ambao ni watu wa Mungu, sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana, sisi tumeitwa kuzaa matunda. Sisi ni watu ambao tumeitwa ni kizazi cha kuzaa na Yenye uzima, matunda ya kuonekana na matunda yasiyoonekana. Sisi tumeitwa kuzaa matunda, na kila wakati ambapo tunakosa kuzaa matunda, kuna mambo huwa yanatendeka katika maisha yetu ambayo yanakuwa kama huyu mti ambao uliolaaniwa. Kuna maandiko mbalimbali ambayo tutachunguza na tutaona ya kwamba kuna umuhimu kabisa wetu sisi wenyewe kuzaa matunda kama watu wa Mungu. Hii mambo yote Yesu alifanya pale, alikuwa anataka kuwaonyesha wale wanafunzi wake ya kwamba wao, jambo la kwanza, wanastahili kuzaa, na jambo la pili walikuwa wanawafundisha neno la imani ya kwamba ukitaja lolote Bwana akiwa pamoja na wewe inatendeka. Hapa ndio mahali aliwaambia ya kwamba ukiwa na imani hata ukiambia mlima uhame utahama. Kwa hivyo alikuwa anajua kabisa huu mti hauna kitu, lakini akautumia kama mfano wa kuwafundisha kuishi maisha ya imani na kuishi maisha ya kuzaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufalme wa Mungu hauna matasa. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kuzaa na ufalme wa kuongezeka na kuongezeka tangu pale mwanzoni. Na ni kwa sababu gani wewe ni lazima ukaweze kuzaa? Nataka nikupatie sababu kidogo, ukawe nazo moyoni mwako, ujue umuhimu wako wa kuzaa. Ni kwa nini ukaweze kuzaa? Na sababu moja iko katika kitabu cha Mwanzo. Kisoma Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa kwanza na 28. Maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alibariki mwanadamu na akamwambia, enendeni mkazae, enendeni mkazae. Mungu alibariki mwanadamu akamwambia, enendeni mkazae na muongezeke. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Mungu hakuna matasa, ni ufalme wa kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, hakuna matasa. Kwa hivyo mwanadamu wa kwanza Adamu na mke wake Hawa walibarikiwa, wakapewa majukumu, na jukumu moja ambao walipewa ambao ni muhimu sana ni kwamba waenende na wakazae na wakaongezeke. Ni lazima mwanadamu wa kawaida akazae, akazae chochote kile ambacho Bwana anataka azae. Ni lazima tuzae, na kila kitu kimeumbwa na Mungu. Mungu anakitaka kikaweze kuzaa na kikaweze kuongezeka, kwa sababu tuko katika progressive kingdom, kingdom ambao inapanuka, inaendelea, inasonga mbele. Ni lazima watu wakazae. Matasa hawana nafasi, takuonyesha ya kwamba matasa hawana nafasi tukiendelea. Jambo la pili ambao ni muhimu, kabisa, na hii ni kutoka kwa Yesu mwenyewe. Maandiko inasema ya kwamba katika Yohana 15:16 Yesu mwenyewe alisema hivi, alisema ya kwamba mimi ndio niliowachagua, mimi ndio niliowachagua, sio nyinyi mlionichagua, na niliwachagua muende na mkaweze kuzaa matunda ya kudumu. Sisi tulizaliwa na tukachaguliwa. Wakati ambapo uliokoka wewe, uliokolewa ukiwa umechaguliwa na ukiwa kuzaliwa kwako na kufika mahali umefika fika, Mungu alikuwa na kusudi juu ya maisha yako, na kusudi ni kwamba ukaweze kuzaa na ukaweze kuongezeka na ukazae matunda ya kudumu, sio matunda ambao ni ya hivi hivi, matunda ambao yanaonekana, matunda ambayo ni ya kudumu. Kwa sababu ya hiyo, ni lazima kila mmoja wetu akaweze kuzaa. Tukiangalia kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 10, Wakolosai wa kwanza kifungu cha 10, maandiko inasema ya kwamba matunda yetu pia huwa yanampendeza Bwana, huwa yanampendeza Bwana kila wakati ambapo tunazaa matunda. Na hiyo mstari pia ukisoma tena kwa Wafilipi wa kwanza 11, hiyo pia inaongezea kuthibitisha ya kwamba sisi tunapozaa matunda mema tunaleta utukufu kwa Mungu. Jambo la Inasema ya kwamba wale ambao wanaitwa kwa Bwana, Bwana wale ambao wamewaita, wale ambao ni wanafunzi wake, ni lazima wazae matunda. That you must bear much fruit and so prove you are my disciple. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kuzaa matunda ni kitu cha lazima, ni kitu cha lazima kwa kila yeyote ambaye anaitwa kwa jina la Bwana, ni lazima akazae matunda, na hiyo pia inathibitishwa katika Mathayo 5:16. Na jambo la tano ambalo nataka nitaje ni kwamba sisi tumekuwa commanded, tumeamrishwa kuzaa matunda, tumeamrishwa kuzaa matunda, tumeamrishwa kuzaa matunda, na hiyo iko katika Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18, 19 na 20. Maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo alitupatia jukumu la kwenda na kuzaa matunda ya kiroho, matunda ya kiroho, kuvuna nafsi. Hiyo ndiyo kazi ambao tuliachiwa. Kuna matunda inabidi ambao tunastahili kuwa kila wakati tunajua Mungu wetu anatarajia tukaweza kuyazaa. Kuna matunda ya kiroho yale yameandikwa katika Wagalatia 5 na hapo mstari wa ngapi? Ni 22 na mstari wa 22. Kuna matunda yameandikwa hapo, matunda ya rohoni, yale ambayo ni upendo, amani na mambo mengi ambayo yameandikwa, uvumilivu hapo, matunda ya rohoni hao tunastahili kuwa nayo, na kuna matunda ambayo ni ya nafsi ambazo tunastahili kuwa tunazaa kila wakati katika maisha yetu. Ni lazima tukajue ya kwamba ni lazima tukazae matunda, tena matunda ambayo ni ya kuonekana na matunda ambayo ni ya kudumu. Hapo ndio maandiko inasema katika Wagalatia, matunda ya rohoni yako hapo, na tunastahili kuzaa na matunda mengi ya kila aina. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumeitwa na Bwana, tumeitwa na Bwana kuzaa matunda na matunda ya kupendeza. Ni lazima tukazae matunda, na kila wakati ambapo tunakosa kuzaa matunda, kuna mambo ambayo Mungu ameweka. Unajua Mungu huachilia neema kabla ya hukumu. Kuna mambo ambayo anafanya, anasema ukifanya hili utabarikiwa, na ukikosa kufanya basi pia kuna hukumu. Kuna majukumu ambayo tumepewa na tunapokosa kuyafanya pia kuna hukumu. Mkomo mmoja ni ule mti ambaye ulikuwa una matunda, maandiko inasema ulilaaniwa, na ulipolaaniwa ukafa hapo hapo, ukawa hautawahi zaa tena matunda yaliwe na mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikosa kuzaa. Kila wakati ambao sisi tunakosa kuzaa, tunakaribisha laana ya Bwana katika maisha yetu. When we are not productive in our lives, inakuwa ni jambo moja ambayo inasababisha Mungu wetu aondoe macho yake juu ya maisha yetu, aondoe uwepo wake juu ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumekuwa ni matasa, tumekuwa watu ambao hatuna ongezeko linapatikana. Hata tunajua sisi wenyewe wakati wa zamani, mwanamke akiolewa kwa boma akikosa kuzaa, alikuwa unaweza kukuta amefukuzwa kwenye hilo boma ama ameletewa mke mwingine pale. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekuwa hazai, hana watoto, hana kitu cha kuonyesha ya kwamba yeye ni mama ambaye anaweza kuwa mama mkamilifu. Ilikuwa ni desturi ya kawaida, lakini sasa tumekombolewa na Bwana. Lakini maandiko inasema Yesu alilaani ule mti akauambia hakuna atakayekula matunda kutoka kwako. Na sisi ambao tunakuwa tuko mahali hapa, kila wakati tunakuwa unproductive in our spiritual lives. Hatuna matunda ya kiroho ya kuonyesha, hakuna upendo ndani yako, hakuna amani ndani yako, hakuna kazi za kumtukuza Bwana, hakuna Chochote unafanya ya kuendeleza ufalme wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba wewe unakuwa ni candidate ya lahana kulingana na kitendo ambacho kilichotendeka mahali hapa. Kuna sehemu nyingine ambayo iko katika kitabu cha Yohana 15, ukisoma Yohana 15 unaona ya kwamba kuna mambo ambayo yametajwa hapo, na Yesu mwenyewe akizungumza. Hii ndio jambo tumezungumza leo asubuhi. Alisema yeye ndiye yule mti ambaye is the vine, is the true vine, na akasema yeyote yule atakuwa pamoja na yeye, atakuwa ndani yake, atazaa, na yule ambaye hazai atakatwa na kutupwa na kuchomwa. Hiyo ni hukumu ambayo imepeanwa kwa yule ambaye hazai, yule ambaye hazai kulingana na maandiko hapa. Lakini kuna maandiko mengine ambayo inasema ya kwamba ule mti ambao unazaa ama ile tawi ambayo inazaa itatengenezwa vizuri ikaweze kuzaa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho kinazaa huwa kinatunzwa. Haleluya, haleluya! Kile kinazaa kinatunzwa, kinatunzwa sana. Haleluya! Imagine Yesu alisema hivi, alisema wakati ambapo aliongea na wanafunzi akawaambia, sasa mtaenda kufanya kazi, na kazi ambayo mtaenda kufanya ni kufanya watu wanafunzi. Haleluya! Kawatuma hapo hapo, tumetaja 28, Mathayo 28, akawaambia mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Haleluya! Nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, mwisho wa dahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatoka nje wanaenda kuzaa, wanaenda kuzaa. Haleluya! Ukiwa unazaa, Mungu hayuko mbali na wewe, anakuwa karibu. Haleluya, anakuwa karibu. Tukiangalia mambo mengine katika kitabu cha Mathayo 25 tunaona mambo mengine hapo. Kuna watu hapo walipewa talanta, watu wakapewa talanta, mmoja akapewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Na yule aliyowapeana talanta akaenda zake, akaenda safari, kaenda safari. Na maandiko inasema aliporudi aliwaita akawaambia, sasa taka hesabu ya hizi talanta niliwapatia. Yule ambaye alikuwa na 5 akaleta zingine 5, akasema hizi ndio nimezalisha. Yule wa 2 akaleta zingine 2, akasema hizi ndio nimezalisha. Akaambiwa, wewe ni mtumishi mwaminifu, utaingia kwa furaha ya Bwana. Na yule wa kwanza aliambiwa tu namna hiyo, na yule wa tatu alikuja pale mwisho akiwa na ile talanta moja aliyopewa, akibeba ile talanta moja alipewa, akamwambia yule bwana, mimi ninakujua wewe ni mtu ambaye unapenda kuvuna mahali haujapanda, na niliogopa kutumia hii talanta, nikaenda nikaificha kwenye mchanga. Chukua talanta yako ni hiyo. Na yule bwana akamwangalia akamwambia, hata kama hukutaka kufanya kazi, siupeleka tu kwa benki, nikapata ushuru huko, nikapata gharama yangu ya kupeana pesa huko, nikawa na kitu extra kwa badala ya kuweka kwenye mchanga. Maandiko inasema alimwambia hivi, akamwambia wewe ondoka, wewe mtu mvivu na mtu mbaya. Na akasema achukuliwe atupwe kwenye korokoro. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mvivu. Jambo moja, yeye mwenyewe alikubali ya kwamba yeye ni muoga, akasema yeye ni muoga. Na pia pili, akawa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye hakutaka mwenye masta wake aweze kufaidi. Hiyo ni wickedness. Na jambo la tatu, maandiko inasema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye ni mvivu, mtu ambaye ni mvivu. Watu wavivu, watu waoga kwa ufalme wa Mungu hawana nafasi kabisa, hawana nafasi. Maandiko inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unanyakuliwa kwa nguvu. Wewe ambaye ni mwoga hauna nafasi. Kuna mahali maandiko inataja wale watu ambao hawataenda Mbinguni. Na yule amewekwa kwanza ni yule ambaye ni mwoga. Watu waoga hawana nafasi, kwa sababu ufalme huu ni ufalme wa watu wale ambao wako na nguvu, wale ambao ni hodari, kwa sababu hodari, ukiwa hodari unakuwa ni mtu wa imani. Watu wale wa imani ni watu hodari, ni watu wanapitia mahali ambapo wengine wanashindwa na kupitia, ni watu ambao wamesimama na kile ambacho wengine wameshindwa na kusimama nacho. Ni watu ambao wanavuka bahari, watu ambao wanatembea, wanachukua mambo yale ambao wale wenzao imewashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima tuishi kwa imani. Maandiko inasema wale waitwao kwa jina la Bwana ni lazima wakaishi kwa imani. Imani, kukosa imani inaleta fear ndani ya maisha ya watu, na ufalme wa Mungu si kwa watu kama hao. Nataka watu ambao ni wajasiri, watu ambao wanazaa, watu ambao hawaogopi. Kama wale wanaogopa, wale ambao wanaogopa kuzaa hawazai, wanakaa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaogopa. Lakini yule ambaye ni mjasiri anarudi, akitoka anarudi, anatoka, anaingia, nakuja na kijana, naingia, anatoka na kasichana, anaendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ashajitoa mwanga, ashaamua ya kwamba hii nitaifanya, nitakuwa na watoto wengi. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi ambao tunaishi. Maandiko inasema ni lazima tukazae, kwa sababu kuzaa kwetu kunampendeza Bwana, na tunastahili kuzaa matunda ya rohoni. Wewe mwenyewe ukaishi kwa matunda yanayostahili toba yako. Hiyo ndio maandiko inasema, ambayo yanaonyesha ile toba ambayo ulitubu. Hiyo ni matunda ya kiroho. Na kisha maandiko inasema lolote tunalolifanya tufanye kama tunamfanyia Bwana. Kuna kazi za kufanya, kuna majukumu tulipewa, tuliambiwa enendeni kiasi ya Yerusalemu, enendeni mkafike kule Judea na Samaria, mkipeleka Injili, na wale ambao watakubali, wale ambao watapokea Injili, utawafanya kuwa wanafunzi, utawafanya kuwa wanafunzi. Na hiyo ndio mambo ambayo tumetaja taja kwa maandiko haya. Kuzaa ni lazima kwa mtu wa Mungu, ni lazima ukaonyeshe kazi yako ambao ulioifanya wakati ambapo Bwana atakaporudi. Na maandiko inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 22 ya kwamba Bwana anakuja hivi karibuni, na akija atakuja na thawabu kulipa kila mmoja kulingana na matendo yake. Haleluya! Kulingana na matendo, matendo yako kulingana na matendo. Haleluya, kulingana na matendo. Oh, nacheza. Bwana anakuja. Haleluya, haleluya, anakuja. Hey. Si anakuja, anaweza kukuja, unajua anaweza kukuja. Hata wengine wetu, hey, tunaweza kuwa bado tunahubiri, ukasikia kaangalia kwa madhabahu ukakuta hai, na ameenda wapi? Haleluya. Sikuona akitoka hivi, sikuona akienda hivi, sikuona akienda hivi, na sasa hayuko. Unaona tu vitabu vyake hapo. Haleluya. Maana siendi nazo, zitakuwa zimemaliza kazi. Haleluya. Kazi imeisha. Hey, si imeisha. Hata si niulizi mke wangu ako wapi, tunaenda tu. Haleluya. Nakuta ameenda, naye ameenda, na mwingine na mwingine. Tunaangalia hapo, tunaona mashimo, tunauliza imekuwaje? Haleluya. He? Na wewe unangoja unasema si hii, hata babu zetu alikuwa anangoja. Alikuwa anangoja. Kwa sababu ya hiyo hakuna kitu inatendeka. Haleluya. Lakini ishara ziko. Amen. Ishara ziko. Anaweza kuja wakati wowote, na akija atataka hesabu. Atataka hesabu. Na mimi maombi yangu ni kwamba kusiwe na yeyote katika kanisa hili atakuwa kama huyo mtu alipewa talanta moja. Alipewa tu, najua master alikuwa anajua ya kwamba huyo ni mtu mvivu, alikuwa tayari ameshaonyesha dalili. Imagine wale wengine, yule wa kwanza, yule ambaye alikuwa Na zile nyingi ndio alienda akafanya biashara, na ndio alikuwa wa kwanza kuingia akiwa amebeba bagi zake. Ni maandiko yanasema ilikuwa ni dhahabu, na dhahabu lazima ilikuwa ni zito. Amebeba moja pande hii na ingine pande hii. Akaja akaambiwa kaa chini, fanya hesabu. Akasema, Bwana, ulinipatia hii na sasa nimekuja na hii, nimeenda nikafanya kazi nikaleta. Akikaa kaa, yule mwingine akaingia akibeba nake zake mbili pande hii na mbili pande hii. Akasema, Bwana, na hizi ndio zangu ambazo nilipata tangu uondoke, ndio nimefanyisha kazi nikapata. Na mwisho yule mtu mvivu, yule hakufanya kazi, yule alikuwa hata hana mzigo mzito wa kubeba. Huyo ndio angekuwa wa kwanza kufika kwa sababu mzigo wake ni mwepesi, akafika mbele. Lakini atazama mtu mvivu akafika mwisho, na alikuwa na excuse. Watu wavivu hawakosi excuse, watu ambao hawataki kuelewa ile kazi wameitiwa, ile majukumu ambao wameitiwa, hawakosi ma excuse. Amekuja kuchelewa na ma excuse yake, Bwana, nilikuogopa, ninajua wewe unapenda kuvuna mahali haujapanda, kwa hivyo nilienda nikaificha, chukua yako ile yako, achana na mimi. Akawa sarcastic, na Mungu akamwambia, Bwana akamwambia ichukuliwe hiyo, ichukuliwe. Kwa sababu gani? Mungu hana hasara. Ikachukuliwa ile alikuwa nayo na ikapewa yule ambaye alikuwa na 10, akawa na 11, na yule ambaye alikuwa na 4, wote na huyu wa 11 wakachukuliwa na Bwana. Mimi ninaamini ya kwamba waliingia katika ufalme wa Bwana, wakawa sasa, kwa sababu aliambiwa yule alikuwa mwaminifu kwa vichache atakuwa mwaminifu kwa wingi. Wakachukuliwa wote, sasa wakawa si wa kuhesabiwa talanta 5, si wa kuhesabiwa 2. Walienda na master wakakaa na yeye milele na milele, wakiwa na vyote master alikuwa nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa waaminifu, wamekuwa watu wa kuzalisha. Na hivyo ndivyo maandiko inasema juu ya maisha yetu wapendwa, ni lazima tukazalishe, ni lazima tukawe watu wa kuzaa matunda ya kudumu, matunda ya kumpendeza Bwana. Ni lazima tukakatae roho ya uvivu na roho ya visababu visivyo na faida kwa Bwana yule ambaye tunayemtumikia. Unaweza kuwa na sababu ya kumpatia mchungaji kwa neno kufanya kazi fulani na mchungaji akaridhika, lakini kumbuka maandiko inasema kila jambo unalolifanya lifanye kama unamfanyia Bwana. Bwana anaona matendo yako, anasikiza excuse yako, anajua ya kwamba ulikuwa unaweza, lakini wewe mwenyewe uliamua ya kwamba utaweza. Alijua ya kwamba unaweza kuzalisha, ndio akakupatia hiyo talanta ambayo amekupatia. Maandiko inasema hivi katika Waefeso kifungu cha 4 hapo mstari wa 8 mpaka wa 11 ya kwamba wakati juu Yesu alipaa mbinguni alipeana vipawa kwa wale watu ambao aliwaacha, alipeana vipawa. Wewe uko na kipawa ambacho umeketia hapo, umekizika kwenye mchanga, umekiweka hapo kwenye mchanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hutaki kuwa bothered, hutaki kuwa concerned, hutaki kubeba mzigo. Unasema ya kwamba wacha kina Mtiso wafanye, wacha wale wengine wafanye, wacha wamwimbie Bwana, wacha waombe, wacha wafunge, wacha wafanye yale wanaofanya. Mimi nitakaa hapa nyumbani, sitaki kupitwa na mpira, sitaki kupitwa na cartoon. Yaani umekaa tu hapo, unakaa unasema, kwani huyo Bwana atarudi lini? Ni nini hii ambao anasema atatuletea? Ni kitu gani ambacho atafanya? Na unakaa tu unasema akija tutajua, tutavuka hiyo mlima tukiufikia. Nataka nikwambie, hautapewa nafasi ya kuvuka mlima. Maandiko inasema hapo hapo alipokuwa aliwaambia, kamata huyu na utupe nje, kamata huyu tupa nje. Vile vijiti, vile matawi ambao yalikuwa yazai, Baba aliyavuna Akayakatakata, ayakaangusha chini. Maandiko inasema yakachukuliwa, yakawa yana kazi ingine ila kuchomeka tu. Nyinyi mmezaliwa sehemu hii ambao tuko na kahawa, mumeona wazee na watu wale wanaenda kukatakata na kuondoa zile ambazo hazizai, wanaenda na makasi yao na washinda hapo, wanatoka kwa mti huu wanaenda kwa mwingine, wanaenda kwa mwingine, na wanakatakata vile vitawi ambavyo havizai na washughulike nazo, zingine zikianguka wanakanyanga hapo, wakiendea ule mtu mwingine, na zinakaa hapo, zinakauka, zinaoza, zinakuwa mchanga. Kwa sababu gani? Hazina kazi. Mungu anaona wewe ambao hauna faida, ukiwa hauzai, hauna faida, hauna faida katika macho ya Mungu. Ndio Yesu akasema hivi na akasisitiza sana katika hiyo Yohana 15, akasema ni lazima muwe ndani yangu kama mkazaa, na akaonyesha ile njia ya kukaa ndani yake. Akasema ni lazima mkaweze kusikia na kutii sauti yangu. You must obey my commandment. Wewe kukaa ndani yangu lazima ukakamate maagizo yangu na kuyashika, na ikiwa utafanya hivyo itanipendeza, nitakuwa pamoja na wewe na utazalisha na itampendeza Bwana. Unajua kuna mambo ya kutii, mambo yote yanaanza na kutii. Ulisikia sauti ya Bwana, ulipoisikia ulifanya nini? Bwana alikwambia nini? Na wewe ukakimya ukasema hii hainaenda kufikiria. Mpaka sasa unafikiria, na ulianza kufikiria tangu 2002, bado unafikiria lile Bwana alikuambia, unafikiria kila siku. Na mambo mengine si ya kufikiria, yako hapa tayari. Umepewa majukumu, unaambiwa nenda, anza tu hapo Samaria, hapa tu, anza tu hapo Yerusalemu, hapo hapo nyumbani kwako, hapo tu nyumbani kwako, hata tu hapo na relative wako hapo, watu ambao wako available na wewe, anza na wao, hawana gharama hao. Ukishamaliza hapo, siuende kwa Musyoka, siuende Mtitoni, siuende Mavivie, siuende Machakos, siuende huko Kalimoni, siuende Nairobi. Hiyo ndio maandiko inasema. Mungu hana shida, hataki kukusumbua, anataka akujenge pole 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 pole. Lakini unakaa hapo unasema, huyo hata huyo sioni kama anaweza okoka, vile naona anaishi huyo, hiyo ni mbegu imepotea. Haleluya, hiyo ni mbegu ilipotea kabisa. Haleluya, haleluya. Mbegu ilipotea hiyo, sioni akibadilika. Na si wewe unabadilisha, si ni Yesu mwenyewe ndo anabadilisha. Yeye ndiye alifia msalabani, si wewe. Wewe umefanya kutuma ujumbe, hana shida, napeleka ujumbe. Kuna maujumbe mengine unaweza peleka na ukaambiwa kifikisha tu kimbia, kimbia uende, nenda upake mafuta na ukimbie, potee, kwa sababu kichwa yako inaweza kukatwa. Haleluya. Unapeleka ujumbe mara moja, unaenda unaongea ile yako na ile ingine unamwachia Bwana. Ni lazima wapendwa, tukajue jambo moja muhimu kabisa, ya kwamba tuko na majukumu. Kanisa si mahali pa kwenda kustarehe, makanisa ni mahali pa kwenda kuchochewa, utoke nje ufanye kazi ya Bwana. Ni mahali pa impartation, si mahali ambapo ati unaenda unakaa hapo unaanza kusinzia, unasema atamaliza lini, niende nyumbani niko na wageni, niende nyumbani nikafanye watu. Kanisa si namna hiyo. Wale wanafunzi waliotutangulia waliacha boma zao, wakaacha wake zao, wakaacha kazi zao, wakaacha biashara zao, na wakaambatana na Yesu mwenyewe bila kujua wazazi wako wapi. Wakati mmoja Peter akiwa anatembea humo humo na Yesu akasikia mke wake ni mgonjwa, akaenda akampeleka Yesu, wakaenda wakamwombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walitoka, watu waliacha biashara zao, wakafua dau zao, wakazifungia kando ya bahari na wakaenda, wakaacha ile mambo waliokuwa wanafanya. Wewe umeitwa na uko katika nyumba ya mama yako na bado hautaki kufanya kazi, uko katika nyumba ya bwana yako na uko nyumbani kwenu, na hata ile kazi kidogo kidogo hapo ulipo unashindwa na kufanya. Huyu aliulizwa, wewe hata kama ni mvivu namna gani, Peleka hapo kwa wenye benki, wakanilipa riba, wakanilipa kwa kitu kidogo, angalau ka interest kidogo, ikawa talanta yangu imerudi na mazao kidogo. Hata hiyo hakufanya, hiyo hakufanya. Na unajua nini? Unajua wewe uko na nafasi nyingi. Ukija Bwana hakija, utatafuta excuse ukose. Haleluya, haleluya. Maana najua uko na nafasi, uko na nafasi. Haleluya. Kuna mtu ana nafasi, kuna mtu ana nafasi, kila mtu ako na nafasi. Haleluya. Kuna mtu ana nafasi. Kidanganya watu, wewe leo hujatafuta utafanya nini? Lakini nafasi uko nayo, Mungu amekufacilitate, amekupatia watu wa kufikia, amekupatia kila kitu. Ni wewe ambao unakosa kujipanga. Haleluya. Huyo aliangalia, huyo alienda hakuiba hiyo talanta. Najua wengine wangeificha, wasema hai, hata ulinipatia nini? Kama wa siku hizi mimi sikuiona, sikuona hiyo talanta, unasema ulinipatia. Haleluya. Alienda akaificha, hakuiba, hakuitumia kwa mambo yake, alienda akaificha, ikakaa. Kila wakati hata akikosa kufanya kazi, alikuwa anajua ako nayo, alikuwa anajua ako na talanta. Na wewe unajua, si kwamba hujui, unajua, unajua wewe uko na talanta, unajua, lakini umeizika kwenye mchanga, umeizika hapo kwenye mchanga. Unasema ha, mimi sina la kufanya, mchungaji hajanipatia nafasi. Nani alipatia mchungaji na nafasi? Haleluya! Nafasi iko, nafasi ya kila kitu. Kazi ya Mungu ni ya kila mtu, na kila mtu ako na nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya kazi. Vacancies za kazi ya Mungu hazijai. Kila wakati ziko, huwa ni open, iko open kwa yule ambaye hata moyo wake utamwelekeza. Kitaka kuingia kwa worship team, kuna nafasi yako. Kitaka kuimba kwaya, kuna nafasi yako. Kitaka kuwa usher, kuna nafasi yako. Ukitaka kazi ya administration ya hapa kanisani, kuna nafasi yako. Kitaka kuwa evangelist, kuna kazi yako. Kitaka kuwa mwalimu, kuna kazi yako. Kitaka kwenda kule mahospitali kuombea wagonjwa, kuna kazi yako. Kuna kazi ya kwenda mpaka kule prison kupeleka injili. Wao wanasema hakuna kazi. Zile kazi ziko hapo, ni kazi tu kidogo za hapo kwenye kazi ziko. Haleluya, kazi ziko. Na utaulizwa, kwani hao watu walikuwa hospitalini, kwa nini hukuwaombea? Kwa nini hukwenda kuwaombea? Kwa nini hukwenda kuwaombea? Hao wamama walikuwa wanahangaika, hawana mtu wa kuwatia moyo, kwa nini hukuwatembelea? Na ulikuwa unawajua. Hizi shida zilikuwa hapo karibu, ukawa wewe umekaza moyo wako kabisa, hukwenda, hukubeba majukumu, ulikuwa unafanya nini? Excuse, watu ambao hawataki kufanya excuse haziishi, haziishi. Wakati nilikuwa nafanya kazi nikisimamia watu, walikuwa wanakuja asubuhi, mtu akifika mlangoni ndio unamuona anakimbia kimbia. Na huko nje ungemuona anatembea tu pole pole, lakini akifika hapo anakimbia kimbia, tunakimbia step kubwa ndogo, anaenda anakuangalia, anataka umuulize umechelewa wapi, na mimi namwangalia tu. Haleluya, haleluya. Unaangalia tu, unajua sasa hata akaniambia nini sasa itanisaidia nini? Na namwambia kabisa kwamba si ni sawa tu, si umechelewa na excuse uko nayo, si ni sawa. Lakini sasa kuna wakati hiyo excuse yako sitaikumbuka, maanake sistahili kuikumbuka, si ni yako tu, ama sivyo? Ni yako. Kile unajua haukufanya hii, ulikuwa wewe tabia yako ni ya kuja kuchelewa, na kila siku una excuse nzuri, lakini sasa sina time na excuse. Haleluya. Ile register inaonyesha wewe nakuja kuchelewa, sio inatosha. Haleluya. Excuse hazina faida, hazina faida. Na huyo alijaribu kumpatia master nafasi na excuse vile vile unapeana ya kwamba hai, unajua mchungaji, niko busy sana, niko busy, siwezi kuja kwa maombi, niko busy, niko na watoto wadogo, siwezi kurauka, siwezi kuja. Na ukitaka kwenda mahali pako utainuka tu uende. Haleluya. Hai, hiyo ibada ya jioni ya kuchelewa mimi siwezi. Na ibada tunatoka saa 1, na wewe ukitembea hapo nitakuona saa 2 unaenda nyumbani. Haleluya. Ama saa 3. Excuse. Si ni sawa? Lakini haitasaidia. Haleluya. Haitasaidia. Ufalme wa Mungu ni wa wale ambao wanasimama kidete. Simama kidete. Wanasema tutaenda hata kama tutapitia kwenye maji mengi, Tutapeleka injili. Imagine missionaries wale walikuja kutoka ng'ambo, walikuja wanaenda hata kule, jina ya Afrika ilikuwa imepewa jina ambayo hata mtu wa kawaida hata hawezi kuinuka aende. Ilikuwa inaitwa dark continent, nchi ambayo iko na giza, na watu walikuwa wanaonekana. Kuna mmoja alikuwa anasema, mtu alikuwa anasema sijui alikuwa ni Canada ama ni wapi, ya ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, mtu ambaye ni mkubwa kwa serikali, anasema anaogopa Afrika kwa sababu anafikiria watu watakuwa wanamzunguka wakiwa wamewasha moto hapo katikati, wanamzunguka naye akiwa hapo katikati, wakiwa uchi, wakitaka kumla. Haleluya! Sasa mentality yake bado iko huko, lakini wale walikuja kuleta injili walijua ya kwamba wanaenda dark continent, chochote kinaweza kutokea huko, na wakaacha boma zao, wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao, wakaacha biashara zao, wakaacha vitu vyao, wakaleta injili. Na wao wanashindwa tu na kupeleka hapa kwa Mutakwa, hapa Tutumba, hapa hapa tu, hapa nashindwa na kupeleka. Haleluya! Na Yesu akija, unataka ile talanta, unajua ile kipawa ambacho kinapewa huyo missionary ambaye aliliwa na umbu akafia huku, wengine wakauma na manyoka wakafia huku, na ukiona huko anapewa unaanza kushangaa. Na mimi pia nilikuweko. Haleluya, ulikuweko, lakini ulifanya nini? Ulipewa nafasi kama yeye, uko na yule. Sisi tuko afadhali, tuko na Roho wa Mungu ambaye anatusaidia. Maandiko inasema ya kwamba yule Roho ambaye atakuwa ni msaidizi. Roho wa Mungu ni Roho wa kutusaidia. Tukiwakaribisha, tukimpatia nafasi, anatusaidia. Amen. Kwa hivyo nataka niwahimize na nikiwaambie hivi, niwaambie ya kwamba wewe ambao uko hapa, wewe ambao uko hapa, wewe ambao unanisikiliza, lazima ukazae, lazima ukazae tena matunda ya kuonekana ya kiroho na physical, tuyaone. Haleluya, tuyaone. Kuna miti tukitaka kula maembe tunaona matunda, kama sasa ni wakati wa maembe, tunajua ule mti umezaa marefu, ule mengine yale ya round, matunda ya kuonekana. Tunataka tuone matunda yale ambayo umezaa. Na kwa sababu gani tunataka tuyaone? Tunataka Bwana akaweze kuwa pamoja na wewe. Tunataka Bwana akaweze kukuinua, akaweze kubariki maisha yako, akakwambie wewe ambaye ni mtumishi mwaminifu na mwema, ingia katika ufalme wangu. Nataka Bwana atusaidie. Hii kanisa hatutaki kiwe ni kanisa ambayo inaishia tu hapa hapa Tumba, hapa Mukuni. Tunataka Bwana akija, kila mmoja wetu tuende huko na yeye na tukapewe zawadi kulingana na kazi zetu. Hatutataka mambo ya uvivu uvivu yatawale maisha yetu. Hatuona unakuwa mvivu, hata ibada inaisha ndio unaingia kanisani. Ndio unaweza kuwa ulikuwa busy, lakini huwezi kuwa busy kila Sunday. Haleluya, haleluya. Wale walifika mbele, kwani walikuwa wana kazi ya kufanya? Si walikuwa na kazi tu? Haleluya. Si walikuwa na nguo za kupiga pasi? Si walikuwa na wageni pia? Si walikuwa na majukumu? Lakini wakayaweka kando. Haleluya, kaweka kando. Wengine wetu tulikuja tangu jana. Ungekuja hapa jana ungetukuta. Wewe umekuja saa 1, saa 2, ulikuja ukiwa umechelewa. Haleluya, haleluya. Sinategemea vile mzigo uko, si ni sawa? Mzigo ukiwa ni mzito na ukiwa unatamani kile unaenda kupata huko, si utarauka tu. Huyu mtu ambaye, imagine huyu mvivu ndio alikuja mwisho, mtu katili alikuja mwisho, wale wengine washafika ndio anaingia tu. Nafikiri aliingia akiangalia hivi kama master ameshika fimbo. Haleluya. Na kafurushi kake kadogo. Bwana akaangalia tu namna hii, mbona huyu naye anakuja na moja? Wale wengine wamekuja pande hii na pande hii, anakuja na kafurushi kamoja. Nafikiri hata nguo zake zilikuwa zimeraruka. Mtu wa namna hiyo huwa hata hawezi kujipanga, nywele zimekaa hivi. Mtu mvivu kabisa. Haleluya. Nguo zimeraruka, kafurushi ni kamoja, nakuja hapo hajaoga.
Kama amesikia tu amekuja, hati amekuja, wacha nikachimbe mahali nilificha. Akaenda akachimba, akachimba, chimba na majasho yake hapo, kafuti yake akakuja. Master akasema, hey, huyu nilimpatia. Kwa nini niliwaste kitu? Si nilimpatia huyu ambaye nilimpatia 5, kampa 6, na huyu mwingine nikampa 2 ama 3 na 5, na huyu nikaachana naye. Haleluya. Lakini alikuwa anapeana mfano wa mtu yule ambaye hataki kuwajibika kwa kazi ya Mungu. Bwana atusaidie tuwajibike. Haleluya. Tuwajibike kwa mambo ya Mungu. Nataka tuinamishe vichwa vyetu. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambao tumesoma na neno ambao tumeshiriki pamoja mchana.